Kila Dominika ya pili ya Pasaka ni Dominika ya huruma ya Mungu. Kupitia dominika hiyo, chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu wamejiwekea utaratibu wa kufanya matendo ya huruma kwa parokia zilizo pembezoni mwa jimbo la Dar es Salaam. Mwaka huu wamechagua parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate Utete na kutoa msaada wa hundi pamoja na mahitaji mengine ikiwemo nguo pamoja na chakula. Gordon Runyagira ni mweka hazina wa chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo kuu la Dar es Salaam, anaeleza jinsi mchakato ulivyokamilika kwa 100%.
Kwa miaka hii miwili kweli lengo letu lilikuwa ni kwenda kugusa parokia za pembezoni. Mwaka jana tulikuwa Ikwiriri na mwaka huu tumekuja Utete. Na kweli tulipewa lengo kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam wana moyo kwa ajili ya kuanza hii ujenzi wa shule ya chekechea ambayo tunajua elimu ni kitu cha msingi na kukizingatia mazingira ya huku. Kwa hiyo tulipewa lengo la milioni 20. Tunamshukuru Mungu, wana moyo wamejitoa kila tawi na tumefanikiwa kuchanga milioni 20. Lakini vile vile tumeona leo baba paroko ametushirikisha kwamba amejengewa nyumba lakini ilikuwa haina vitu ndani. Basi wanamoyo wamejitahidi katika mchango tena mwingine wa ziada, mchango hapo kwa hapo tumeona milioni 2,556,000 imepatikana. Na yeye alikuwa anawaza labda angepata milioni 4. Lakini tunamshukuru na baba askofu amesema na matoleo ya leo haondoki nayo, nayo anayaacha hapa hapa. Kwa hiyo tuna matumaini baba paroko ikijayo anahamia hapa.
Honorata Mushi ni mwenyekiti wa chama hichi. Yeye anasema waamini na watu wengine wajifunze kutokana na matendo ya chama hicho, kwani kimekuwa kinagusa maisha ya watu wenye uhitaji.
Mimi ningetoa wito kwamba tujifunze kutoka kwa haya tuliyoyafanya. Tunaweza tukaleta mabadiliko ya kiroho, ya kimwili, ya kielimu katika jamii zetu kama vyama vya kitume kama hiki watafanya jitihada za kufanya haya tunayoyafanya. Wakiweza kutuiga na sisi tutadumu, kwa sababu ni mpango kazi tumeweka, ni rolling plan ya kila mwaka katika ushirika wetu. Tulipokea hivyo na sisi tunaendelea hivyo, ila tunachokifanya sasa hivi tunajitahidi kufanya decentralization, kushusha mamlaka au ya utendaji kwenye dekania zetu.
Tumaini Habari ikapata fursa ya kuzungumza na paroko wa parokia hii, Padri Francis.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo kufika katika parokia hii ya Utete kwa kufanya matendo ya huruma. Niliwaomba katika matendo ya huruma waweze kutuchangia milioni 20 kwa ajili ya kuanza darasa la awali, shule ya awali. Mungu ni mwema, kazi yake anaiwezesha mwenyewe, amewezesha. Moyo Mtakatifu wa Yesu umetimiza lengo lao. Wametuchangia milioni 20 na wameleta matoleo mengine ya matendo ya huruma mengi mengi zaidi zaidi. Na leo katika misa ameonyesha kujali katika kuwezesha nyumba yetu ya mapadri kupata furniture. Kwa hiyo malengo ya safari yao kwanza kabisa uinjilishaji na kwa ajili ya matendo ya huruma, Mwenyezi Mungu amwezesha. Jina lake lihimidiwe na apewe sifa siku zote Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa wingi wa watu unaowaona, unaweza kudhani maisha ya hapa ndivyo yalivyo. La hasha. Parokia hii ina familia kama 50 tu, na katika misa ya Dominika inakuwa na waamini wasiozidi 70 kama inavyoelezwa na askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu.
Nikiangalia umati wa watu namna hii nafarijika, hasa nikiangalia umbali ambao watu wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka huku Utete. Na kama alivyosema pale mwanzoni, ile swala la imani hii inashuhudia kwamba ninyi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu mna imani ya ajabu kabisa kabisa. Wengine ni wazee kabisa, nimeona kina bibi huko, kina babu wazee kabisa, lakini wamesafiri kote huko mpaka huko. Ingekuwa ni vijana, si kama wangekuja huko wanasema ah, kule mbali sana, lakini wazee wamekuja mpaka huko. Kwa kweli ni imani ya ajabu kabisa. Na kama mnavyojua ninyi, Moyo Mtakatifu wa Yesu ni chama ambacho ni kikongwe katika jimbo letu la Dar es Salaam. Vyama vingine vimekuja baadaye, lakini ninyi mmeanza zamani.
Parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate Utete ni miongoni mwa parokia zilizo pembezoni katika jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam.